Ni ahadi kutoka kwa babako.
Sawa, nitafanya hivyo.
Wacha nisalimie wanangu pale.
Sawa, tutaonana.
One month later.
Tulikufa.
Josh,
Yes, Mali.
Shida iko wapi?
Nimeweza kukutana na yule kijana anaitwa Jaden.
Jaden?
Unajua alikufa.
Alikufa aje? Ama
Si ni yule alinyongwa? Juu ya kuwa yule kijana alikuwa anaitwa Steve.
Hai. Jaden?
Jaden.
Eh, na kumeenda aje? Mbona uko na wasiwasi?
Takuelezea.
Nielezee saa hii.
Kimbia kwa mganga.
Josh, ni nini?
Tumekutana na wewe Mali.
Wapi? Kula nini saa hii? Umenielezea nini?
Nimeongea na wewe sasa hivi jamani.
Kutoka jana hatujaonana, kwani kichwa imeanza kuwa Josh. Pole
Pole na uingie. Uonekane kuna wasiwasi leo.
Tena sana.
Kwa nini?
Leo nimeweza kuona maajabu.
Maajabu gani hayo?
Unajua yule kijana anaitwa Jaden tulisingizia. Nimeweza kukutana naye.
Wewe. Wewe. Sikia, mimi mganga moto, ukidhubutu kuniambia ufumbabu kama huyo na kugeuza kuku wewe.
Usijaribu.
Na kwanza wewe watu weusi kuku yao mafuta mafuta na kukula wewe. Katika himaya hiyo vitu ilikuwa inaonekana na mganga alikuwa anaitwa Yusufu. Zilikuwa zinatokea lakini ziliisha. Hatukamwona.
Nimemuona, sio ndoto mganga, nimemuona. Naomba usaidizi wako.
Sasa nitakusaidia mimi, lakini usiniambie vitu kama hizo. Wacha nikupee dawa ya kukutuliza. Utaenda mahali kuna kifuri vizuri, utulie hapo, ulale. Hizo vitu zote zitaenda sawa sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa mganga.
Usikuwe na wasiwasi. Pole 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 pole, toka pole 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 pole.
Siwezi amini niliyoyaona. Acha nipumzike kwanza. Rafiki yangu Tinda, umetoka wapi na unaenda wapi? Kwani uzungumuzi? Hai, hapana. Nilichoota ni kweli? Hapana, siamini. Itabidi niweze kurudi kwa mganga tena. Jamani.
Karibu.
Wasiwasi uko nao nyingi wewe.
Kuna wasiwasi sana mganga.
Niambie.
Nimeota ndoto ya ajabu sana.
Ukaota wewe?
Nikaota. Najua yule kijana yako Tinda ameweza kunijia.
Kijana wangu?
Kijana yako huyo mmoja tu. Ameweza kunijia kwa ndoto yangu. Punde si punde akangeuka akawa yule kijana tulisingizia. Na sasa alikuwa anataka kuniangamiza.
We. Kijana wangu?
Kijana yako.
Na sasa huyo kijana anaitwa Jaden akakuja kukua.
Akakuja kuniua na alikuwa na kisu mkononi.
Watu wawili sasa wakakuja hapo kwa hiyo ndoto yako.
Wakakuja.
Na mmoja ni kijana wangu.
Mmoja huyo kijana yako.
Sasa nataka kukusaidia.
Nisaidie.
Nitakupea dawa. Na mali ulikuwa unaota hiyo ndoto, utaenda ulale. Na hapo hapo kwa kichwa utachimba tu kashimo, uweke hiyo dawa hapo na ulale. Sawa sawa?
Sawa sawa, nitashukuru
Nitakusaidia rafiki yangu wewe.
na kuaminia.
Na usiangalie nyuma. Unasikia?
Sawa.
Utaangalia mbele na usiangalie nyuma. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Mpaka mahali utaenda kulala. Sawa sawa?
Sawa.
Pole pole sasa. Acha. Sasa huyo kijana yani ananieleza mambo ya familia yangu na kijana yangu. Nimempea hiyo dawa, akienda kuota hiyo ndoto tena anakufa, mambo yake inakwisha. Mchukueni huyo muende na yeye.
Na ni kweli mganga amenisaidia.
Ah, Josh.
Yes, mwalimu.
Habari ya kupotea?
Niko salama, labda wewe.
Uko salama?
Niko salama.
Sasa nikuulize, hebu karibia hapa tuongee kama wanaume.
Nikaribia.
Sasa nikuulize, kuna siku fulani juzi tulipatana na wewe ukiwa mwenye wasiwasi, ulikuwa unaishia wapi? Ukajaribu kunielezea story, sikuwa naelewa.
Unajua hiyo wakati nilikuwa nimekutana na yule kijana alikuwa anaitwa Jaden mwenye alinyongwa juzi.
Mwenye alinyongwa juzi?
Na sasa hiyo wakati
Ngoja, akili ndio inakuruka ama nini? Ukapatana na yeye aje na alifariki?
hata mimi nilishangaa. Sikuamini kama nilikuwa nafikiria ni ndoto, lakini ni yeye nilikutana na yeye.
Ukweli?
Ukweli. Niliweza kuenda kwa mganga hiyo siku juu sikupata nafasi ya kuongea na wewe. Na mganga aliweza kunisaidia, kuna dawa alinipatia na ilinisaidia sana.
Hebu tufanye aje? Naona kwa hiyo boma ya huyo Jaden kuna kuanga na rafiki wangu anaitwa Kim.
Rafiki?
Nakuanga na rafiki anaitwa Kim. Sasa chenye nitafanya, nitaenda nitembelee Kim kwa Kwa sababu umeniambia ulipatana na huyo kijana na alifariki, na hiyo kwa hii maya huwa hatuamini mambo kama hayo. Kwa hivyo nitaenda tupatane na Kim nimuulizie story na huyo kijana, kwa sababu kuna uwezekano kijana akuwa alikuwa ametoka kwa familia iko na uchawi uchawi hivi.
Uchawi tena?
Kwa sababu umeniambia alikutokea na alikuwa ashafariki. Hiyo si mambo ya kawaida. Kwa hivyo nitaenda nijaribu niongee na hiyo rafiki yangu anaitwa Kim mwenye ametoka kwa hiyo boma yake na Jaden. Anielezee hadithi ama story ya huyo kijana alikuwa aje. Tujue kama alikuwa ametoka kwa familia ya uchawi, tujue tutafanya aje, kwa sababu hiyo sio mambo ya kawaida. Kwa hivyo nitakusaidia kama ndugu yangu, sawa?
Nisaidie ndugu yangu.
Nitakusaidia. Acha nione kama nitaishia huko jioni.
Sawa.
Nijue hiyo habari ya hiyo kijana.
Sawa, nitashukuru.
Sawa, na hiyo mambo isikutokee sana. Ulikuwa umenipa wasiwasi.
Nilikuwa nimeteseka sana.
Sawa.
Sawa.